Ni moja kati ya watu ambao wamejitokeza hadharani na kumshambulia askofu na mbunge wa Kawe Josephat Gwajima kupitia ukurasa wake wa Instagram. Steve Nyerere ameshare picha clip sorry, Askofu Gwajima akiwa kanisani anahubiri hapo. Sasa ameandika, tunakwenda kwenye uchaguzi, tunaona mengi, wapo wanaojua hawatarudi jimboni, watafanya kila kituko, watasema kila kona, watajisafisha kwa njia yoyote ile ili waonekane wasafi, lakini ukimwambiwa ulipewa nafasi umefanya nini, wananchi wako watajibu nasubiri visa zao zitoke waende Ulaya. Lakini kibaya zaidi ni mtandao ambao wanadhani wakisema vitu fulani vya hovyo sauti zao zitapokelewa na vijana. Wanajidanganya Watanzania ni wamoja, na kamwe umoja wa Tanzania au heshima ya Watanzania haiwezi kuvunjwa na wanaharakati feki wasioweka maslahi mapana kwa taifa lao. Ni kujivunjia heshima kulopoka vitu vya hovyo kwa mantiki ya kuamini unasikilizwa sana, unapendwa sana. Ni wakati huo. Kumbuka kila zama zina zama zake. Ukipewa heshima na mamlaka husika, jiheshimu. Ukiona mbele giza, omba taa kwa jirani yako akusaidie mwanga. Umri wako ubaki kama alama kwa taifa lako. Hukatazwi kusema, lakini kabla hujatoka kusema unajua unachokwenda kusema. Je, kwako kitajenga heshima yako au kitatoa heshima yako? Kwa hili omba msamaha haraka kwa mwenyekiti wako, omba msamaha kwa rais wako, omba msamaha kwa wananchi wa Kawe, omba msamaha kwa vyombo vyote vya usalama kulinda heshima yako. Comment ni nyingi sana na yeye moja kati ya wadau ameandika Gwajima bottom la hapa. Mtu mwingine ameandika punguza uchawa kwenye mambo ambayo hayahitaji uchawa. Mtu mwingine ameandika yaani Steve nilikuwa na kuheshimu sana LC, kumbe wewe ni mjinga. Kwani mtu akiwa chawa hata akili za kibinadamu zinaondoka? Alichosema Gwajima kibaya ni kipi? Kusema watu wanatekwa au unawaza kwa kujipendekeza kwa watekaji wewe utakuwa salama? Umeharibu sana mdogo wangu. Mtu mwingine ameandika sisi wananchi wa Kawe hatujakosewa mzee, tukikosewa tutasema wenyewe. Wewe unatusemea kama nani? Kama kuna mtu anatakiwa kutuomba msamaha basi ni wewe uliyetangaza kukosea na hatujakutuma utangaze. Hiyo ni roho ya ushakunaku. Mtu mwingine ameandika yani wewe sawa. Mtu mwingine ameandika utaona ambulance inapiga kelele ikiwa imebeba mgonjwa ambaye sio wako. Mtu mwingine ameandika sawa, wenye akili wanapoongea jitahidi kukaa kimya. Mtu mwingine ameandika kaongea mtu mmoja ila wanaobweka ni wengi sana. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe wa Steve Nyerere. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.